Hello, habari, hii ni The Car Lovers TZ. Sasa toka tumeingia kwenye tasnia hii ya magari, tukiwa tunazungumza kuhusu magari, tukitoa elimu, tukitoa usimamizi, lakini pia tukiwasaidia watu namna ya kupata gari bora, tukiwasaidia kwenye kipindi cha pre-purchase, kwenye check up na inspection. So hasa tukiwa tunafanya review, watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kuna baadhi ya watu tunawatenga au kuna baadhi ya magrupu tunawatenga kufuatana na wao kwamba wapo kiwango cha chini, lakini sisi tuna review sana na tunatoa elimu juu ya magari makubwa makubwa ambayo ya gharama kubwa. Sasa nikaona mwaka 2025 tusiwatenge watu wa aina hiyo pia, hebu tuende nao, na tumeamua kufungua mwaka 2025 na review ya gari ambayo inaweza likagusa watu wa tabaka la chini, watu ambao ndo wanajitafuta, watu ambao ndo wameingia kazini, kwa hiyo mshahara wao ni wa kawaida sana, lakini pia bado wanatamani kufanya mambo mengi, wana malengo mengi ya kujenga na nini, lakini bado wanahitaji usafiri. Kwa hiyo leo tunakuja na review ambayo inaenda kujibu baadhi ya maswali muhimu sana. Kwa mfano, kama wewe ni mtu ambaye ndo unaanza kazi, huna muda mrefu, inawezekana una mwaka mmoja ofisini na mshahara wako ni wa kawaida, lakini pia wewe ni mtu ambaye biashara yako ndo inaanza kukua pia na una majukumu ya kawaida na kipato chako labda ni kipato cha kawaida sana. Je, ni gari gani ambayo unaweza ukaanza nayo na inaweza ikakufaa kwa mwanzoni mwanzoni na isiwe inakusumbua, gari ambayo haiwezi kukufilisi wala gari ambayo haitakuwa chuma ulete? So nimekuletea Toyota Vitz new model. Hii kwetu ni new model ambayo ni 2010 ambayo ipo kwenye toleo la pili, japo ipo new model elfu mbili na ya kwenye toleo la tatu, ila sisi kikwetu kwetu wa Tanzania ambao tuna maisha ya kawaida tunaona hii kwetu ndio new model. Sasa vitu gani ambavyo tunaenda kuvijibu na au maswali gani ambayo tunaenda kuyajibu kwenye review hii ya leo ya Toyota Vitz new model ni je, ni mtu wa kipato kipi ambacho anaweza kumiliki gari hii pasipo kumsumbua wala pasipo kugeuka kwa chuma ulete? Lakini pia vipi kuhusu maintenance zake, gharama zake za kuishi nayo hii gari kwa mwezi, kwa mwaka na kwa miaka 5 zikoje, na gharama ya baadhi ya spare parts. Lakini pia swali lingine ambalo tunaweza kulijibu ni gharama ya hii gari kwa sasa, iwe unataka kuagiza au unataka kununua showroom. Lakini swali la mwisho kabisa ambalo tutaenda kulijibu ni changamoto kubwa ya Toyota Vitz. Je, ni changamoto gani ambayo ukinunua Toyota Vitz hasa nilionayo hapa utegemee kuishi nayo? Yep. Karibu sana, fuatana nami kwenye review hii. Hatujazungumza chochote, kitu cha kwanza muhimu lazima tuzungumze kuhusu engine iliyoko kwenye hii Toyota Vitz niliona hapa, ambayo kwetu tunaita new model kama nilivyoanza kusema. Hii ni Toyota Vitz 2010. Sasa je, kwenye bonnet hapa tukifunua bonnet tunaona kitu gani? Yes, ngoja tufungue bonnet hapa. So, bonnet yake ni design hapa mbele, mimi nimeipenda, iko vizuri bonnet ilipoishia na bumper linapoanzia la mbele, lakini sizungumzii muonekano sana leo, nataka tuzungumze baadhi ya vitu muhimu sana. So engine iliyoko hapa ni 1KR. Hii ni moja kati ya engine ndogo kutoka Toyota ambao nafikiri inaweza kuwa ilikuwa ya kwanza. Ina silinda tatu na ni injini maarufu sana. Silinda tatu ina cc 1000, ina cc 990, sio 1000, ina sio 1900, ni cc 990 au lita 1. Sijui kama unanielewa. Yaani kama una jagi la lita 1 kwako, sawa, unatumia kunywea juisi, lile jagi la lita 1 ndo ukubwa wa injini ndo ukubwa wa hii injini iliyoko hapa kwenye hii Vitz. Sawa. Sasa injini ndogo maana yake tunategemea hata ulaji wa mafuta uwe wa kawaida ambao tutazungumza hapo ndani, lakini pia tunategemea hata maintenance costs ziwe za kawaida, yani gharama ya kuilitunza ili gari ziwe ni sawa na kumpeleka mtoto wako kindergarten. Sawa? Yep. Sasa injini hii ina silinda tatu. Silinda tatu maana yake inatumia plug tatu, inatumia ignition coil tatu. Sasa tuishazoea sana gari ambazo zinatumia silinda nne. Kwa hiyo ukienda dukani unaulizia plug nne ambayo ni shilingi 60,000, sawa. Lakini hapa kwenye plug ni shilingi 45,000. Kwa hiyo tumeshapunguza kama shilingi ngapi? Shilingi 15,000 ambayo inaweza kawa ni matumizi ya nyumbani ya siku nzima, kama una familia ya watoto wawili na shangazi pia yupo nyumbani, bila kusahau mke wako. So kitu kingine, injini hii ni injini ndogo. Kwa hiyo injini ndogo hatutegemei iwe na gearbox nzito. Ina gearbox ya CVT. Kwa CVT gearbox Ambayo pia ni gearbox ambayo tunasema ni laini sana, au ni gearbox ambazo ni nyepesi mno, kwa hazihitaji mizigo pia. Lakini pamoja na kwamba hii gari inabeba watu wangapi? Inabeba watu watano kwenye maandishi au kutoka kiwandani, specification zake zinaonyesha kwamba ni 5 seating capacity. Lakini ukibeba watu watano, je, hii gari itaweza kuhimili? Mimi sijui, tutajaribisha hicho tuone power yake inakuwaje. Lakini kwenye upande wa gearbox, unapofanya service kwenye gearbox hakikisha unaweka CVT fluid, na sisi kila CVT inaingia hapa, lakini ile CVT ambayo imeandikwa TC, nafikiri hiyo unanielewa vizuri sana. TC inatumika kwenye Toyota Rumion, TC inatumika kwenye Ractis new model, lakini pia hiyo hiyo TC inaweza inatumika kwenye Raum, so inatumika kwenye magari mengi ambayo yana CVT ya Toyota. Kwa pia hata hapa unatumia TC. Epuka usije ukaweka WS ambayo inatumika kwenye Toyota Crown. Sawa, hizo zingine zitaua gearbox au gearbox itachoka mapema. Lakini pia ukija kwenye engine hii, engine inatumia lita 3.5 kwenye engine oil. Kwa unaweka lita 3.5 kwenye engine oil ambayo inatosha kabisa. Tutapiga vizuri mahesabu tukiwa tunaendesha. Lakini oil filter ni shilingi 10,000 tu. 10,000 tu inatosha. Na sehemu nyingine unaweza kununua hadi 7,000 ukiwa hapa Dar, lakini ukiwa mkoani ni 10,000. Sawa? Alafu yes, design ya hapa ndani namna palipo designiwa pako very very simple. Yani kuna nafasi ya kutosha. Hii gari ina buti na buti lake unaweza ukaweka mabegi mawili matatu, lakini buti likijaa kuna baadhi ya mizigo unaweza ukaamua kuja kuweka hapa kwenye engine. Sawa? Lakini take care. Usije ukasema mimi nilikushauri alafu nimekuponza. Ila kuna nafasi nzuri kabisa hapa rafiki yangu, unaweza ukajificha kama umevamiwa bahati mbaya. Najua kuna watu wengi gari kwa mfano akija kucheki kwenye gari atakuja atacheki kule, lakini unaweza ukamwambia jamaa yako akuficha hapa mbele vizuri kabisa, na kuficha nafunga bonnet hapa na kuacha. Sawa, watu watakuja watahangaika na maeneo mengine, lakini kumbe jamaa umejificha hapa. Hapa mimi naweza nikatosha, sema naogopa tu kuchafuka. So hivyo iko very simple. Betri kidogo inayowekwa hapa inaonekana kama ni kubwa, imewekwa ni 45. Hii kama kuna ina 40, hii bado ina 40 inaweza ikakaa, lakini betri hapa ni 45 ndio inapiga vizuri na music system fresh kabisa. Kwa hii ndio engine iliyoko hapa na gearbox iliyoko hapa na vitu vingine. Tuendelee tuangalie ndani, upande wa ndani tuzungumze, tunaona vitu gani sasa. Yes. Budget ya kununua hii gari ni kuanzia milioni 13 mpaka 15 na nusu, 13 mpaka 15 na nusu, sawa. Lakini hiyo 13 mpaka 15 na nusu inakupa kitu gani? Cha kwanza, hii gari ni keyless entry, sawa. Huhitaji kuchomoa ufunguo ndio ufungue uingie, ufungue hapa alafu uingie. Otherwise labda betri iwe imeisha kwa sababu inatumia remote. Kwa hiyo kama ni keyless entry, na pia sio lazima uminye, sawa, ndio uingie. Unaweza ukashika tu hivi, ukifungua gari yenyewe ina unlock, inafunguka. Kwa hiyo ni Toyota Vitz ambayo ukiona barabarani unaweza ukahisi ya kawaida, lakini na feature kama hizi ambazo ni za kibabe huwezi kuzikuta kwenye magari mengine kama Toyota RAV4 Miss Tanzania, Toyota Kluger huwezi kukuta. Lakini baada ya kuunlock tunaingia hapa. Kitu cha pili ambacho utashangaa ukiingia hapa ndani utakutana na push to start. Sawa? 2010 inakuja na push to start. Kwa kazi yako wewe ni kukanyaga brake, baada ya hapo na kuwasha gari. Then kishawasha gari, gari inawaka yenyewe. Lakini kitu cha pili ambacho utashangaa ukiingia ndani ni steering. Sawa? Steering yake ni spoke tatu, ina muonekano mzuri na unavutia. Kwa hiyo ni kigari kidogo ambacho ukiingia ndani kidogo pia kinakufariji. Sawa? Ambapo ukikutana na Land Cruiser 300 series na wewe unasema na mimi nina gari bwana, kwa sababu wote tunatembea barabara moja, alafu wote steering zetu zote zina spoke tatu. Tuko pamoja. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri. Lakini kitu kingine ambacho mimi ninakipenda pia ni milango. Milango iko freshi, lakini kuna power window ya umeme na unaweza ku unlock na kulock, button yake inajitegemea. Na kuna gari ndogo zingine ambazo ukitaka kulock au ku unlock inabidi utumie hiki kiswichi kinani, kiswichi cha kulock hiki.
Ndio switch yake ya kulock milango yote, ndio power window yake. Sawa. Kwa mfano moja kati ya gari ambayo natakiwa utumie, japokuwa ni gari ambayo na recommend watu wanunue, ni Mazda Verisa. Mazda Verisa ukitaka kulock milango unatumia hii moja ndio unalock milango yake, lakini hii anyway unatumia ina main switch. Kwa hiyo ikiwa na main switch ambazo inazo nne zote za milango yote minne, hii inamaanisha ni gari kubwa, japokuwa ni gari ndogo, lakini kwenye status unaweza ukailinganisha na Premium ambayo inapita hapo. Sawa, eh? Lakini pia nilichokipenda ni space. Kuna space, naweza kuweka tablet yangu hapa pembeni, lakini pia hapa kuna za kuchokonolea masikio zimechomekwa hapa. Lakini hapa ninaweza kuweka funguo kwa sababu ni push to start, haihitaji kutumia nani funguo, kwa naweza nikaweka funguo zangu hapa. Lakini hapa kuna handle ya kufungia mlango, na kusema hivyo nataka tuendeshe gari. Yes. Simaanishi mtandao, namaanisha tuingie tuendeshe gari pamoja. So hii Toyota Vitz bwana, Toyota Vitz dashboard yake ipo katikati kama ilivyo Toyota IST. Toyota Vitz dashboard yake ipo katikati kama ilivyo Toyota IST, Toyota Rumion. Na sijui kama nimewahi kuzungumzia, tunawasha AC eh. Hizi nani za AC, switch za AC ziko hapa katikati za baridi na joto eh. Kwa hapa nimewasha AC eh. Ngoja niweke namba 1 kwanza. So gari yoyote ambayo inakuja ina AC, hiyo ni gari nzuri, kwa sababu the matter ni haijalishi ni gari ya bei gani au watu wanaionaje, lakini kama hiyo gari inakupa ubaridi, unaweka tinted. Kwa mfano hiyo gari ina tinted mbele, pembeni, kwenye vioo nini. Kwa hiyo hata nikiwa na status kiasi gani, huwezi kuona ni nani anaendesha hiyo gari. Labda bahati mbaya nijisahau niishiwe mafuta, na kuishiwa mafuta sasa naishiwaje eh? Kama fuel consumption inaenda kilomita kila lita moja inaenda kilomita 16 eh? Kwa kama lita moja inaenda kilomita 16, hata kuishiwa mafuta my friend ni ngumu. Na hapa ndipo inapokuja kwamba hii ni gari ya watu wa kipato kipi? Hii ni gari ya watu wa kipato ambao wanaingiza kuanzia 500,000 mpaka 200,000 kwa mwezi. Kama unaingiza 500,000 mpaka 200,000 kwa mwezi, maana yake unaweza kuishi na hii gari vizuri kabisa, vizuri kabisa, sawa. Na kwa nini nasema hivyo? Kwanza tuanze na maintenance cost. Unaweza kununua ndio na milioni 13, 13.5, 14, 15, unaweza ukainunua, na baada ya kuinunua tunataka kuishi nayo. Unaishi nayo vipi? Kitu cha kwanza kabisa ni ulaji wa mafuta niliyoanza kusema, inaenda kilomita 16 kwa lita moja, ambapo kilomita 16 kwa lita moja, kama mtu unatembea kilomita 13 ina misi na hii misfire najua ni ya plug, ambapo mimi nitoe mfano, ninatembea kilomita 20 kuja kazini, kwenda na kurudi ni kilomita 40. Kwa kilomita 40 nikipiga hesabu kwa full tank ambayo ni lita 40, ninatakiwa nitembee full tank mpaka inaisha, ambayo ni siku kama 16, nitakuwa nitembee kama kilomita 640, ambapo 640 ukipiga kwa haraka haraka mafuta ukiingia Shell full tank ni kama 120,000. Kwa hiyo kwa mwezi mzima inaweza ikawa inakuhitaji kama 200,000, 240,000 kwa mwezi, ambao 240,000 ninaamini unaimudu kwa mtu ambaye ndo unajitafuta, sawa. Na ukiona vipi, sio lazima kila siku uje na gari kazini kama mambo yako ni magumu, sawa. Lakini siku ambayo unaona unahitaji gari unaweza ukaenda nayo, lakini kwa mtu ambaye mambo yako yameanza kuwa stable na kwa level ya gari hii ambayo ni Toyota Vitz unaweza ukaitumia kwa bajeti hiyo, basi nafikiri kwako inaweza ikawa ni favorable zaidi, kwa sababu tukipiga hesabu unaweza kukuta kuna watu wanapanda bodaboda kutoka pale anapoishi mpaka anapopanda daladala labda unakuta ni 2,000, then kutoka hapo daladala ni 1,000 mpaka kazini, kuja kwenda na kurudi 3,000 6,000. Sasa tukipiga hesabu 6,000, sawa, tukipiga hesabu 6,000, nataka tupige hesabu hapo, tupige hesabu 6,000. Hebu nisimame hapo nipige hesabu, ni muhimu sana, sio tukaleta shida barabarani. Mimi nakujali sana, nataka nikupe kitu ambacho ni vivid, vivid kabisa. Ni nataka tufanye review ambayo ni relevant. Sawa? Unaweza kukuta mtu kwa safari kwa siku anatumia 6,000 kwenda na kurudi. Tunazungumzia nauli na nini, bodaboda, bajaji, kwenda na kurudi 6,000. Kwa siku 16 ambao mimi natumia 120,000 labda kwenye Toyota Vitz kwa siku 16, laki moja na yeye anatumia 96,000. Umeona? Kwa 96,000 mpaka 120,000 unakuta kuna utofauti mdogo sana. Kwa huyo mtu hawezi kushindwa kununua mafuta. Tuko pamoja? Kwa akinunua Toyota Vitz hii, nafikiri inaweza kawa ni gari chaguo bora sana kwenye eneo hilo la matumizi ya kila siku ya mafuta, kwa sababu swala la kununua gari sio issue. Issue ni ukinunua gari utaweza kuweka mafuta kila siku, eh? Yes, najua unaweza ukapaki kama nilivyosema, unaweza ukapaki kama ukiona hauna hela ya mafuta, lakini pia umenunua gari, kwa nini upaki? Sawa, hatukufungi, lakini kwa nini unapaki bro? Kwa nini uache gari kwa sababu huna mafuta? Basi nunua gari ambayo itaendana na wewe, nunua gari ambayo itaendana na kipato chako. Ndio maana leo nimeamua nikuletee Toyota Vitz. Kwa wale ambao tulikuwa tunalalamika kwamba mbona hufanyi gari za watu wa kawaida na nini? Gari la kawaida, nikauliza gari za watu wa kawaida ni gari gani? Mkanitajia Toyota Vitz. Okay, nimekuletea Toyota Vitz hii hapa, na usiniambie huwezi kuishi nayo kwa mwezi. Sawa? Kwa lakini kwa mwezi, kwa siku 16 hiyo 96 wewe nauli 6,000 tu, kwa ambao tofauti wake na 120,000 ni mdogo sana, kwa ambao ni kwa mwezi mzima. Tukipiga hesabu hapo wewe unaweza kuwa unatumia laki moja na ngapi? 190,000, ambao mwenye Vitz pia anatumia 240,000. Kwa hiyo tofauti ni mdogo mwisho wa siku, ambapo ukiachana na kuja kazini na nini, bado kuna baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji matumizi ya gari ambayo bado yatakusaidia. Kwa kwenye fuel consumption Toyota Vitz 1KR CCF 990 ndo hiko hivyo. Lakini pia kuna service ya kwanza ambayo tunatakiwa kufanya baada ya gari, baada ya kununua gari. Umenunua gari kutoka showroom au umenunua umeagiza, fanya check up. Ukishafanya check up itabidi ufanye service. Sasa service ya kwanza huwa na recommend baadhi ya vitu muhimu kufanya. Fanya service ya gearbox, fanya service ya engine, badilisha oil filter, badilisha air cleaner, badilisha AC filter. Ambapo engine oil hapa nimekwambia inaingia lita ngapi? Lita 3.5, kwa utanunua lita 4. Nimekwambia bei yake ni 80,000 standard 5W30 ambayo ni nzuri, ni genuine. Oil filter 10,000. Sawa? Na ukiwa hapa mjini unaweza kununua hadi 7,000. Sawa? Lakini pia ukija air filter, AC filter 30,000. Kwa uki break down service ya kwanza ambayo ni muhimu hadi gearbox, spark plug unaweza kubadilisha, inaweza kaenda mpaka 240,000. Sawa? Ufundi na nini 280,000 au 300,000 kabisa. Sawa, 300,000 umefanya service ya kwanza muhimu, ambapo baada ya hapo service hii unaweza ukaja kuifanya baada ya mwaka mmoja au miaka miwili, ila siku zingine zote hizi utakuwa unafanya normal service. Sasa normal service ni service ya aina ipi? Service ambayo utakuwa unaifanya kila baada ya miezi 3 mpaka 4, ambapo utakuwa unabadilisha oil filter, engine oil kufuatana na uwezo wako. Sasa sikulazimishi ubadilishe AC filter kila service au air filter. Hizo achana nazo, plug achana nazo. Plug kama umebadilisha kwenye service ya kwanza, au pia unaweza ukawa check up, ukafanya check up ukagundua kwenye service ya kwanza ile plug ziko vizuri, unaweza ukapunguza budget ikashuka mpaka 200,000. Sawa? So kwenye service hii ya kawaida unabadilisha hiyo engine oil, oil filter, engine oil, oil filter, ambayo hii unaweza ukaenda nayo service ya kawaida mpaka miaka 2 baada ya kununua gari tu. Ukiwa unafanya service za kawaida unaweza ukawa unafanya hii service ya kawaida mpaka miaka 2 au wengine mpaka 3.
Kwa unakuta una spend 120,000. 120,000 inamaanisha engine oil unanunua 80,000, oil filter 10,000, labda ufundi tutafuatana tufanye mpaka 120,000 na ufundi. Sawa? AC filter na AC cleaner kwa gari kama hizi unaweza ukapuliza. Piga kwenye upepo bwana. Sawa? Lakini kama unaishi eneo ambalo lina vumbi au unatembea kwenye vumbi muda mrefu, basi badilisha kila baada ya service mbili tatu za kawaida, ongeza service ya tatu, ongezea AC filter, ongezea oil filter. Sawa? Then baada ya hapo tuzungumze kuhusu nini? Tuzungumze kuhusu parts zingine ambazo unaweza ukajikuta unabadilisha baada ya muda fulani. Labda kitu kimeanza kugonga, tuzungumzie suspension, tuzungumzie brake system. It's okay? Yep. Sasa vipi kuhusu baadhi ya parts muhimu ambazo pengine ni kwenye suspension system? Kwenye suspension system hapa tunazungumzia shock up, brake pad, ambapo japo brake pad inajitegemea ni system peke yake kwenye brake system, lakini pia bushi. Shock up za mbele za Toyota Vitz zinauzwa 150,000. Sawa? Kwa ambapo ukitaka kununua gari shock up zinaweza zikakaa hata miaka 3 mpaka 5, inafuatana na unatembea wapi. Na kama sehemu unayoishi sio barabara mbovu sana, unaweza kukuta unakaa muda mrefu. Kwa shock up za mbele 150,000, shock up za nyuma 120,000 standard mkoani au mjini da, lakini hapa da unaweza kupata kwa bei rahisi zaidi pia. Lakini pia bushi stabilizer, wishbone bushi 50,000 zote mbili, ambapo mara nyingi kubwa ndio huwa zinasumbua, kushoto moja kulia moja, na stabilizer bushi mbili, kushoto moja kulia moja, ambao stabilizer bushi zenyewe 15 mpaka 20,000. Sawa? Yeah. So unaweza kukuta labda shock up unabadilisha za mbele kwanza, zikianza kugonga unabadilisha za mbele kwa sababu hapa ninazungumzia wale ambao ni watafutaji, wale ambao ndio kazini umeingia, mshahara wako ni wa kawaida sana, unaweza kawa pia hata ni daktari ndio umeanza au mwalimu au mwanajeshi, askari, lakini unavyoanza pale kufuatana na ranki uliopo, mshahara wako ni wa kawaida, ni take home ni chini, ni 500,000 kushuka chini lakini pia inawezekana unaweza kaa zaidi ya 500,000, labda 600,000 au 700,000, lakini una majukumu mengi, watu wanaokutegemea ni wengi, kwa sababu tunajua familia zetu za Kiafrika. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unabadilisha shock up kwanza za mbele, unakuja unabadilisha za nyuma, bushi unakuja unabadilisha zote, na stabilizer rinki 45,000, sehemu zingine 40,000, inafuatana na uko wapi, lakini ukiwa mkoani unaweza ukanunua mpaka 50,000. Yes. Kwa hiyo kwenye bushi ukija pia unabadilisha bushi zote kwa pamoja, stabilizer bushi na wishbone bushi na rinki. Sawa? Kwa sio ufanye vyote kwa pamoja kufuatana na maisha ulionayo. Lakini kama unajimudu unaweza kubadilisha.
Pia tunaendelea na review ya Toyota Vitz, naomba niweke clear kwamba kuna wengine wanatumia Toyota Vitz kwa ajili ya safari ndefu. Sawa? Unakuta Toyota Vitz inakata kilomita 800, kilomita 1000, ambayo ni si kitu kizuri sana kwa sababu hii ni piston tatu cc 990, ni gari ambayo haina nguvu sana. Kwa hiyo ni honestly lazima uchoke, yaani ukiendesha labda kilomita 500 tu lazima uchoke sana. Kwa hiyo ni gari ambayo inafaa sana kwa ajili ya trip fupi fupi za mjini, nyumbani, kazini, kwenye vibarua vyako vya kila siku na shughuli zingine za karibu. Lakini kama unahitaji kwa ajili ya safari ndefu, basi itabidi uchukue silinda nne au uchukue gari nyingine ambayo itafaa zaidi. Na hilo ni
Sasa changamoto kubwa ya hii gari kabla tujamaliza ni misfire. Kumbuka hii ni injini ndogo inatumia spark plug tatu. Kwa spark plug tatu kuna wakati zinazidiwa, kwa hiyo mara nyingi zinachoka mapema. Kwa hii gari ina changamoto ya kumisfire, unakuta ni kwanza inatetemeka mno, yaani unakuta inatetemeka utafikiri na ugonjwa wa degedege. So what you have to do, kitu gani unatakiwa kufanya ukikutana na hiyo changamoto, hakikisha unapata plug genuine. Ukitaka kumaliza kabisa tatizo hili, ukae na gari muda mrefu pasipokuwa na changamoto za kutetemeka tetemeka, tena hasa ukiwasha AC ndo kabisa inataka na kuzima. Sasa ukitaka kusolve tatizo hili kwamba ukae nayo muda mrefu, basi badilisha, pata plug ambazo ni genuine. Najua inawezekana ni bei. Sasa kwa mfano unaambiwa labda plug ambayo ni genuine ya Toyota Vitz 1KR engine unapata kwa 45,000 tuseme moja. Kuna mtu atanunua? Kwa mwisho wa siku inabidi muda mwingine kila unapofanya service inabidi ubadilishe na brake na hizo spark plug. Itakuwa Nzuri zaidi, ili uepukane na huo ugonjwa wa kutetemeka. Hiyo ndio shida kubwa ya hii engine 1KR silinda tatu, piston tatu, cc 990 au lita 1. The rest hakuna changamoto nyingine, hakuna changamoto nyingine. Cha muhimu ni service. Nimekwambia gearbox oil tumia CVT ambayo imeandikwa TC. Engine oil tumia 5W30. Hivyo ukiwa unafanya hivyo na unafanya service kwa wakati, pamoja kama ni kigari kidogo, miezi 3, miezi 4, ukitembea kilomita zile zinazotakiwa, fanya service, gari haitakusumbua zaidi ya huo ugonjwa ambao actually sio ugonjwa, lakini kwa sababu tu ya engine ni ndogo. So baada ya kureview Toyota Vitz, sijui tutafuata gari gani, lakini kwa wale ambao mnasema huwa ninawasahau, mngetaka tuzungumzie gari ipi nyingine ambayo ni level yenu? Wale watu wa tabaka la chini, wale watu ambao ni maskini, tunataka kujikomboa, kwa sababu tukubali kwamba ili uweze kujikomboa kwenye umaskini lazima ukubali kwamba wewe ni maskini. Sawa. Vipi kuhusu Nissan March hiyo hapo mbele? Je, ni gari nzuri? Ni gari nzuri pia. Mulika mbele tuwaonyeshe. Hiyo Nissan March. Nissan March. Mwenyewe hata haeleweki sasa hivi, ngoja tumpite. So hii ni The Car Lovers TZ. The Car Lovers TZ mwaka huu 2025, tunaagiza magari kwa ajili ya wateja wetu, lakini pia tunauza magari. Kwa hiyo ukihitaji gari yoyote check us. Piga 0714415200. Lakini pia hata ukihitaji ushauri, consultation, sio lazima ununue kwetu, unaweza ukataka tu tukushauri, pia unaweza ukatupigia hiyo namba 0714415200. Lakini pia tunapatikana Bamaga, karibu na Jinke Hotel ambayo ilikuwa inaitwa Kebis hapo mwanzo. Yes, karibu sana.